Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza kuwa ametumia dawa za kuzuia mimba za miaka 3, aliweka kijiti cha miaka 3 lakini alikitoa kabla ya mwaka mmoja. Baada ya hapo alianza kuhisi dalili za ujauzito, yaani alihisi tumbo linauma, matiti yanavuta na mgongo kuuma. Je, anauliza kweli hii inaweza kuwa ni ujauzito? Sasa tunakwenda kujibu swali hili kama ifuatavyo. Unapoweka kijiti cha miaka 3 katika mwili wako, unasababisha ile sumu ya vijiti kwenda kuzuia mfumo wa homoni kushindwa kufanya kazi yake vizuri au kuzalishwa vizuri, ambapo husababisha mayai yasiweze kukomaa na kwenda kutungwa ujauzito. Hali hii hufanya mwanamke kukosa mimba kwa kipindi kile ambacho anakuwa ameweka kijiti kile. Endapo akitoa kijiti kile, ile sumu ya kuzuia ujauzito haitaisha kwa hapo hapo. Madhara yake itasababisha ile sumu itapungua na kusababisha homoni kuvurugika, yani mfumo wa homoni kuvurugika, aidha kupanda zaidi homoni kuwa katika hali ambayo sio ya kawaida, inaweza kuzalishwa kwa wingi au kuzalishwa kwa hali ya chini. Hivyo basi, uonapo tumbo linauma, mgongo unauma au matiti yanavuta, hizo pia ni dalili za ujauzito. Maana pia aliuliza swali amesema, lakini anaendelea kulala na mume wake. Hivyo basi dalili ulizozitaja unaweza kuwa ni dalili za ujauzito au dalili za mimba, lakini pia inaweza kuwa ni dalili pia za hormone imbalance, kwa sababu homoni zinapofurugika katika mwili husababisha mwili kuanza kuekti kama vile unakuwa labda mwenye ujauzito. Kwa mfano, homoni zikizalishwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na kule kuvurugika kunasababisha mwanamke kuwa na dalili zote za ujauzito. Ataanza kusikia maumivu ya chini ya kitofu, ataanza kusikia matiti yamejaa. Hivyo ni hiyo hali hutokea pale ambapo homoni zinavurugika. Kwa kujibu swali la msikilizaji ni kwamba hapo kama kwa sababu unaendelea kulala na mume wako inaweza kuwa ni mimba, kwani dalili zote ulizozitaja, matiti kujaa, mgongo kuuma, zote ni dalili za mimba. Lakini pia inaweza kuwa ni dalili za hormone imbalance. Hivyo unashauriwa ufike kwa daktari ili kupima ujauzito ili ufahamu kwamba una ujauzito au la. Na kama ukikosa ujauzito, basi itakuwa ni matatizo ya homoni mvurugiko kutokana na kijiti ulichoweka cha miaka 3 na ukawahi kukitoa. Hivyo basi unashauriwa kutumia dawa za kubalance homoni, ambazo dawa za kubalance homoni ambazo zitakusaidia kuweka homoni katika hali ya usawa. Ukiwa katika mazingira ambayo hayana hospitali karibu, unaweza kutumia dawa za asili kama majani ya mpera, unakunywa kwa muda mrefu sana, yataweza kusaidia kuweka homoni zako vizuri na kufanya uwe katika hali ya kawaida. Kama una swali tuandikie katika comment section hapo chini, tutakujibu swali lako haraka. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha umegusa maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Na hizi ni baadhi ya video zetu, hakikisha unatazama video hizi ili kuendelea kujifunza zaidi. Asante na karibu tena.